Kwa malengo ya serikali hii ndicho kitakachoweza kufanya uchumi wa nchi hii ufike kule ambako tunahitaji kufika. Kilimo katika nchi hii kinachukua nafasi kubwa ya Watanzania wanaoshiriki kwenye kilimo, lakini kubwa ni kujihakikishia kuwa nchi inakuwa na usalama wa chakula. Kilimo nchini kwetu ndio mahali ambapo tunatoa malighafi kwenda kwenye kukamilisha mkakati wetu wa uwepo ujenzi wa viwanda. Kilimo kinawafanya kukuza uchumi wetu, hasa pale ambako wafanyabiashara, wawekezaji kwenye kilimo wanapata fursa ya kuwekeza, kufanya biashara na hatimaye kupata uchumi wa mtu mmoja mmoja. TAHA ni eneo moja kati ya maeneo yaliyoko kwenye kilimo. Kwa nataka niwahakikishie shughuli zote za TAHA zimeratibiwa vizuri na Wizara ya Kilimo. Matamanio yote ya TAHA kwenye eneo hili la bustani mboga mboga yataendelea kusimamiwa na Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo imeboresha pia kilimo cha nyakati zote za msimu kwa mwaka. Wakati wa kiangazi tutalima kwa kuimarisha umwagiliaji, na tayari tumejiimarisha. Naona eneo hili mboga mboga tunataka zilime wakati wote. Tunaona namna ambavyo serikali hii imedhamiria kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni sehemu ambayo imekuwa kipaumbele ili muwezeshe Mtanzania anayeshiriki ashiriki, wawekezaji washiriki, wafanyabiashara washiriki. Kwa hiyo TAHA mmeunda chombo ambacho kwetu kama serikali ni msaada mkubwa. Niwahakikishie TAHA hamtabaki peke yenu. Serikali yetu inatambua kazi kubwa na jitihada zinazofanywa na taasisi yetu ya TAHA kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuendeleza tasnia ya kilimo cha mazao ya bustani. Maendeleo tunayoyaona leo kwenye hii tasnia ni kwa sababu ya jitihada zenu za kuwahudumia wakulima na wadau wengine. Lakini pekee ni washukuru sana TAHA kwa kuwa ndio taasisi kiungo inayowahudumia wakulima wa mazao ya bustani kupitia programu mbalimbali za kilimo cha mazao ya maua, viungo, matunda na mboga mboga. Niwahakikishie kuwa serikali inatambua na kuthamini juhudi hizi na mchango huu mkubwa mlionao katika kuendeleza tasnia hii. Na wasihi kuendelea na kuongeza jitihada hizo ili tuweze kuwakomboa wakulima wa nchi yetu. Sote tumeshuhudia kwamba tasnia ya kilimo cha mazao ya bustani ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya uchumi hapa nchini kwetu. Na kupitia tasnia hii tumepata manufaa mengi sana sana, ni pamoja na kuwa mojawapo ya chanzo kikubwa cha ajira kwa zaidi ya watu milioni 4 na kuongeza kipato kwa wakulima, wafanyabiashara wengi sana, na hasa wale ambao wanajishughulisha na uuzaji, kwa maana wafanyabiashara. Lakini tuna ongezeko la kipato kutokana na mazao ya bustani kwa urahisi wake wa kilimo, kwa namna ambavyo pia sasa kinaratibiwa na taasisi nyingi. Na katika kipindi cha miaka 5 iliyopita uzalishaji wa mazao ya bustani nchini uliongezeka kwa asilimia 10.5 kutoka tani milioni 5,931,900 mwaka 2015-16 hadi kufikia jumla tani milioni 6,556,102.
Hekta 500,000 ambazo tunazo sasa na kufika katika hekta takriban milioni 1.2. Lakini pia tulifarijika na eneo la kuwekeza katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na kufanya mageuzi katika sekta hii na upatikanaji wa pembejeo za kisasa ikiwemo matrekta na vitu vingine ambavyo vitachochea ukuaji wa sekta ya kilimo. Lakini pia kubwa zaidi lililotufariji sisi kama sekta binafsi ni mpango na sapoti kubwa ya serikali katika kutengeneza mabilionea, na tuna imani kubwa kwamba mabilionea hawa watatoka katika sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, napenda kukupongeza wewe binafsi Kwa ushauri na miongozo na hamasa kubwa ambayo umekuwa ukiitoa katika sekta hii ya kilimo, hasa cha mboga mboga na matunda. Elimu uliyoitoa tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya nane nane pale Simiyu, imechochea kwa kiasi kikubwa hamasa na msukumo mkubwa katika kilimo cha mboga mboga. Ulitoa elimu kubwa na nzuri ya kutumia eneo dogo, mtaji mdogo kwa faida kubwa katika biashara yetu ya mboga mboga.